Hii ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Inatosha Mama Mkwe, iliyoandikwa na mtunzi Surutani Uwezo. Nambari zake ni 0764 857 776. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii sasa hivi inapatikana kwenye application ya SMX hapo kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii ya Inatosha Mama Mkwe. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 11 tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati mimi najiandaa kupika chakula, mara simu yangu ilianza kuita chumbani ambako huko alikuwa anapiga mzee Mbogo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 12. Zamida babu yangu. Salama tu mjukuu wangu, za wakati ni nzuri tu. Ehe, niambie babu yangu, maana huwa nikionaga simu yako amani tele huwa inatawala katika moyo wangu mimi. Nilimpamba vile mzee Mbogo. Uko wapi sasa hivi? Akaniuliza vile. Niko nyumbani tu babu, nilimjibu vile. Vizuri sana, ukiwa nje ya kwako nitafute, kuna jambo muhimu sana nahitaji kuzungumza na wewe mjukuu wangu kipenzi. Sawa babu, nimekuelewa. Nilikata simu ile haraka na kurudi kuendelea tu na upishi na kwa akili ilikuwa na wazo kulikuwa na jambo gani ambalo mzee Mbogo alikuwa anahitaji kunieleza mpaka niwe nje ya kwangu. Wifi yangu vipi, nimekukera? Wifi alikuja na kisha kuniuliza swali ambalo nilikuwa natamani nimjibu ovyo, lakini lile jibu langu ilibidi tu nilimezee hata kama ilikuwa ni gumu kiasi gani. Naomba niache kwanza nimalize kupika kisha tutazungumza wifi yangu. Nilizungumza vile. Okay sawa mawifi, alijibu vile, na huko alikuwa anapepesuka huko na kule akiwa anatoka nje mpaka cheko zikanishika. Kweli pombe sio chai kabisa. Nilifanya haraka haraka nikakiweka chakula kwenye hotpot na kisha kukiweka mezani, kisha nikafanya maandalizi yangu mwenyewe. Mama mkwe, mezani kuna chakula pale, kama mkiona njaa basi mtaendelea kula. Thubutu, nani ale chakula ambacho umeweka sumu wewe? Unafikiri utaniua kirahisi mimi? Kale mwenyewe uko na tena, usirudie tena kunipigia mikelele yako sawa? We mbwiga usiyekuwa na haya. Nimeyakoroga hapa. Nilianza vile mwenyewe bila kusema chochote. Nilitoka zangu nje na kisha kuelekea sehemu ambayo nilikuwa na imani ilikuwa na utulivu wa kutosha ili nikapate kuzungumza na mzee Mbogo. Samahani kaka, naomba nipeleke Santa Marina Hotel. Nilimweleza vile dereva taksi mmoja mara baada ya kuingia kwenye taksi yake. Sawa tu dadangu, utanipatia kiasi gani? Mbona sio mbali sana hapo? Akaniuliza vile. Kiasi chochote tu nitakupatia, kikubwa ni mimi nifike tu. Basi gari likaondoka na kuelekea Santa Marina, sehemu ambayo ilikuwa na utulivu wa kutosha ili kusudi nipate kuzungumza na mzee mpambanaji ambaye huyu alikuwa hajali kabisa ni nani ambaye alikuwa anampambania. Nashukuru sana kaka. Nilitoa pesa na kisha kumkabidhi, na mara baada ya kuiangalia pesa ile alitabasamu na kisha kuondoka zake, na huku mimi nilikuwa naingia ndani ya ile hoteli. Na niletee maji madogo, usisahau mrija kaka. Sawa mwalimu, naomba nifanyie hivyo kaka. Sawa, akanijibu vile mhudumu na kisha kuondoka. Nilitoa simu yangu na kisha kuipiga namba ya Geoffrey kabla ya kumpigia mzee Mbogo. Hivi wewe mwanamke una kitu gani lakini wewe? Alianza kuzungumza vile Geoffrey mara baada ya kuipokea simu yangu tu. Kuhusiana na nini tena? Mbona unaanza kwa kuwaka hivyo? Usingenipigia wewe, wewe unasubiri nipige tu. We vipi? Na mimi nikafuata ile ile mudi yake ambayo alikuwa nayo. Sikiliza we kibibi kizee. Unafikiri mimi nashindwa kabisa kukushughulikia si ndio? Aliendelea kuzungumza vile. Geoffrey, naomba nisikilize kwanza nilichokupigia simu. Na kama una lako basi tafuta muda wako ili kusudi nipigie sawa sawa. Wale ambao umewaleta pale kwangu fanya mpango wa kuwaondoa. Mimi sio kituo cha kulelea wasiojiweza na ambao hawajitambui kabisa. Nitafurahi sana iwapo leo hii utawatumia nauli waianze safari yao waondoke. Unamaanisha kitu gani ukisema hivyo? Akaniuliza vile. Umenielewa vizuri tu kitu gani ambacho namaanisha. Nafikiria sina haja ya kuanza kurudia rudia chorus tena. Nilizungumzia vile kisha nilikata simu. Lakini kabla sijaipata namba ya mzee Mbogo, Geoffrey akanipigia tena. Shida? Nilimuuliza vile. Kwanza uko wapi? Iwaje wewe kujua kwamba niko wapi mimi? Acha jeuri za kishamba wewe. Elewa kwamba mimi na mume wako. Kwa hivyo kuwa na adabu unapozungumza na mimi. Fanya fasta basi uje haraka hapa nyumbani na kungoja mimi. Alizungumza vile kisha alikata simu. Ina maana kwamba Geoffrey yuko nyumbani kwangu? Yaani ulichokifanya ndugu zake na yeye pia akakirudia pia. Kwa hivyo mpaka hapo yeye ndio anahusika na mpango huo wa wazazi wake. Sasa watanijua mimi ni nani. Nikaletewa maji na kisha kuyakata fasta na kinuka na kumlipa hela yake yule mhudumu.
Sikuwa na sababu ya kuendelea kukaa pale hotelini. Nilichokifanya ni kutoka nje na kuchukua taxi tena. Madam, nikumwage jalala gani? Dereva taxi akauliza vile na huku alikuwa anafunga vizuri mkanda wake. Unasemaje wewe? Nilimuuliza vile nikiwa nimekunja ndita za jicho hivi. Nimekuuliza kwamba nikupeleke kituo gani? Na kwamba unajua kuzungumza Kiswahili kizuri tu. Sasa umekuwaje unaniletea lugha za Uswahilini mimi? Naomba nisamee bure dadangu, si unajua tena mazoea mabaya. Aliona alikuwa amelikoroga. Abiria wake wakimbia, mnaanza kulalamika oh, mara bajaji wanaturoga, na kumbe wachawi ni nyinyi wenyewe na lugha zenu za ajabu ajabu kwa wateja wenu. Nimekosa dadangu, sirudi tena. Nimeteleza, tunaomba kujua unaelekea wapi. Nikimiza njia panda mara moja. Sawa dada, akanijibu vile na kisha kukanyaga moto. Mara baada ya dakika kama 10 na kitu hivi tulikuwa tumeshafika. Nilishuka na kumlipa nauli yake. Nashukuru sana dadangu. Okay, safari njema. Nilimjibu vile na kisha kuelekea lilipokuwa basi la Selu ambalo hili lilikuwa linapakia mizigo. Niliingia ndani yake na kisha kuketi. Haikuchukua muda mrefu tukaianza safari ya Mbeya. We mwanamke, wewe unalewa usiku au? Nimekwambia kwamba kuja hapa nimefika sijakukuta, lakini mpaka sasa hivi huonekani vipi? Ulikuwa na ujumbe ambao Geoffrey alikuwa amenitumia. Utazungumza lugha zote, mwanaharamu mkubwa wewe. Nikajisemea vile nikiwa naangalia siti za nyuma yangu zilizokuwa zimekaliwa na watu gani, na mara baada ya kuhakikisha walioketi wote walikuwa ni wageni machoni mwangu, nikaona isiwe tabu, wacha nimpashe kidogo. Unasemaje? Nilimuuliza vile mara baada ya kupokea simu ile. Mbona huonekani sasa, uko wapi? Akaniuliza vile. Kana wasiri wako ambao mnawasiliana kila jambo mpaka mpango wa safari. Mimi niashe kwanza. Kwa nakuja saa ngapi? Akaniuliza vile. Kuna umuhimu gani wa kujua kwamba mimi nakuja saa ngapi? Nilimuuliza vile. Nikiwa kama mume wako nataka kujua unakuja saa ngapi. Ungelijua hilo si ungenijulisha juu ya safari yako kwamba nakuja? Nilimjibu vile na kisha kukata simu, na kwa kumkomoa zaidi nikaizima kabisa simu ile. Nilifurahishwa sana na mwendo wa basi hili kwa sababu kigiza kilianza kukolea sisi tukiwa maeneo ya Igulusi. Anti mchango wa mafuta. Kondakta akanishtua vile kutoka usingizini. Nilitoa pochi nikachukua noti ya shilingi 10,000 na kumpatia. Sawa, ngoja nikuletee chenji yako. Sawa, nilimjibu vile na kisha kujiegesha tena kwenye kiti, maana nilikuwa na usingizi sana, na ukizingatia nilikuwa na siku mbili hivi sijauona usingizi wa maana. Samahani dada, chenji yako hii hapa. Nimekuchelewesha? Akaniuliza vile huyu kijana ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anajua vizuri kazi yake. Ukikutana naye haraka haraka huwezi kujua kama alikuwa ni konda hata kidogo. Yoyote ni kutokana na unadhifu wake, lugha yake kwa wateja wake pia. Hapana, umeniwaisha tu kaka, usijali. Vipi, umeonaje huduma yetu? Akaniuliza vile huku akiwa anaketi. Kiukweli mko vizuri sana, utadhani tuko angani. Yaani kumbe ni hapa hapa ardhini. Mko vizuri sana na ushauri msiishie hapa tu. Boresheni zaidi huduma zenu ili mfike mbali zaidi. Nakushukuru sana dadangu kwa ushauri, na ni wachache sana huwa wanatoa ushauri juu ya huduma zetu, wengi wanaishaga kutukejeli tu basi. Nashukuru sana dada. Akanishukuru vile konda huyo. Wala usijali kabisa, kikubwa zingatia yale ambayo nimekueleza tu. Bila shaka dada. Akanijibu vile na kisha kuinuka akiwa anaelekea mlangoni kulipokuwa na mwenzake. Abiria wetu mliosafiri nasi tunawashukuru sana kwa kutuamini kuanzia mwanzo wa safari mpaka sasa hivi tunapoingia jijini Mbeya. Tunawashukuru sana ndugu zetu. Kama binadamu inawezekana kuna sehemu tumeteleza, tunawahakikishia kwamba tutajirekebisha. Karibuni sana wakati mwingine, na kwa mawasiliano zaidi nambari zetu zipo kwenye tiketi zenu ambazo mmezikata. Vituo vyetu vitakuwa kama ifuatavyo: tutasimama Uyole na kisha stendi ya 88, na mara baada ya hapo tutakuwa na kituo mpaka stendi kuu. Asanteni. Mtu wa taarifa ambaye ni yule kondakta alihitimisha vile wakati basi la Selu likiwa linasimama. Nilisimama na kisha kuelekea mlangoni ambako niliona nishukia hapo ili kusudi nipande daladala ambazo hizi zilikuwa zinaelekea Mwanjelwa. Asanteni sana kwa kutufikisha salama. Niliwashukuru vile wafanyakazi wa basi hilo ambalo nilikuwa nimepanda na huko nilikuwa nashuka. Mungu ndiye aliyetuwezesha mpaka kufika hapa dada yetu, alijibu vile dereva. Kabisa. Niliwajibu vile na huko nilikuwa naachana nao na naingia kwenye daladala ambayo hii ilikuwa imeandikwa Igawilo stendi kuu. Kilichonivutia zaidi siku hii hakukuwa na msongamano mkubwa sana wa magari, hasa daladala pamoja na bajaji ambazo hizi zimekuwa ni kero sana kwa mida kama hii ya saa 12 mpaka saa 3 usiku hivi. Kwa hivyo nikafanikiwa kufika stendi ya daladala Kabwe, nikashuka hapo na sikuwa na jinsi zaidi, nikachukua tu simu yangu na kumpigia mdogo wangu Resho ambaye huyu mpaka nafika Mbeya sikuweza kabisa kumjulisha kwamba nilikuwa nakuja muda ule. Dada wa mia huyo, niambie dadangu kwema? Alianza kusalimia vile mara baada ya kupokea simu. Kwema tu mdogo wangu, lakini awali ya yote uko wapi muda huu?
Niliona nimkatishe, maana ukimpatia tu nafasi ya kuzungumza Rachel utaishia kuwa ndugu msikilizaji tu, na huku yeye alikuwa anatiririka kama vile kaseti wa hivi. Dada, mbona maswali tena, ama umeusikia mdundo nini? Hapana, nimeuliza tu nikitaka kujua tu mdogo wangu. Nilijibu vile nikiwa na mashaka kutokana na uongeaji wake Rachel. Niko hapa City Pub hapa nikianza weekend, si unajua tena mambo ya bata eh? Akanijibu vile. Sawa, basi mimi nakuja, usiondoke hapo eh. Nilimjulisha vile kitu ambacho kilimshtua kidogo Rachel. Unakuja? Usiniambie kama uko ndani ya Mbeya dada Tina? Akaniuliza vile, na huku ile sauti yake ilikuwa na mchanganyiko wa pombe ilikuwa imeanza kupotea. Nitakujibu tu, haraka ya nini mdogo wangu? Wewe subiri hapo hapo usiondoke na kuja mimi. Nilimjibu vile. Haya dada, basi mshinde wewe. Sikumjibu zaidi ya kucheka tu, na kisha nilikata simu na kuita bodaboda ambayo hii nilimwelekeza ambako nilikuwa naelekea. Naelekea City Pub. Sawa dada, akanijibu vile, lakini sauti ile ilinistua kidogo, na ili kuhakikisha masikio yangu kama haijanidanganya ikabidi niendelee kumsemesha hivi. Utanichaji kiasi gani? Dada, bei yetu ni ile ile inafahamika wala haijabadilika. Akanijibu vile. Sawa, lakini wengine ni wageni sana kama mimi hapa jijini, kwa hivyo hawaelewi kabisa bei ni kiasi gani. Samahani dadangu, bei ni shilingi 1000 tu. Hapo sasa masikio yangu yalidhika na kujua yalikuwa sahihi, hayakunidanganya kabisa. Ni kweli bodaboda huyu alikuwa ni mwanadada. Kiukweli nilishangaa sana, maana ni nadra sana kumkuta mwanamke akiendesha bodaboda. Wengi wako kwenye bajaji ama magari hivi, na kibaya zaidi ilikuwa ni usiku, lakini ukimtazama mwenyewe hana wasiwasi hata kidogo kabisa na kazi yake. Tumeshafika dada, akaniambia vile mara baada ya kuona nilikuwa nimedoa asishuke kwenye bodaboda. Nashukuru sana, ulisema ni shilingi ngapi vile? Nikamuuliza tena yule dada. Ni shilingi 1000 tu, akanijibu vile, kisha nilifungua pochi yangu na kutoa noti ya shilingi 5000 na kumkabidhi. Naomba basi nitafute change, maana hapa sina change yoyote ile. Wala usihangaike kutafuta change dadangu, utanipatia hata kesho tu. Nilimuondoa wasiwasi vile. Nashukuru sana dadangu, basi naomba niandike nambari yako ya simu. Akaniambia vile, na huko alikuwa ananikabidhi simu yake nimwandikie nambari yangu ya simu. Nilipokea na kisha kumwandikia, lakini wakati nikifanya hivyo yeye alikuwa akinitumbulia macho tu. Bila shaka alikuwa haamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Wewe dada ni mtu wa kipekee sana unajua. Alishindwa kujizuia. Kwa nini unasema hivyo? Yaani hujawahi kabisa kuonana na mimi, lakini umetokea kuniamini kiasi hicho jamani, kuniachia chenji yako, na nisipokuletea chenji yako itakuwaje? Akaniuliza vile. Itakuwa ni kawaida tu, kwa sababu huwezi kuzuia tabia ya mtu kumea popote pale. Nashukuru sana dada, akanijibu vile, na kisha alikuwa anapokea simu yake. Kazi njema eh? Nilimwambia vile, kisha nikaongoza ndani ya pabu, na mara baada ya kuingia niliyatupa macho yangu kila kona ya pabu, lakini sikuona mtu ambaye nilikuwa namjua. Kwa hivyo nikaitoa simu yangu kusudi nimpigie Rachel. Geuka kulia kwako, kulia kwako eh? Ulikuwa na ujumbe wa Rachel kwenye simu yangu. Niligeuka kuangalia upande ule wa kulia, ndipo nilipomwona Rachel akiwa anayakata mauno grasi mkononi, na kwa mkono mwingine alikuwa amenipatia ishara ya kuniita hivi. Nilifuata mpaka pale ambapo alikuwepo na kumnyang'anya ile glasi ya pombe na kuiweka mezani, kisha na kumkumbatia. Wao, dada wa mie huyo, yani kama ndoto vile kuonana tena dogo langu lenyewe. Ni muda mrefu kweli kweli aise. Waita, njoo msikilize dadangu hapa, alimuita vile mhudumu. Habari dadangu, naomba nikuhudumie. Mhudumu aliniambia vile mara baada ya kuja. Salama tu, naomba niletee juisi ya pera. Okay, sawa dada, akanijibu vile na kisha kuelekea kaunta. Mbona ghafla hivyo jamani dadangu, hata simu tu? Rachel akaniuliza vile. Kama kawaida yangu, baada ni majanga tu na shemeji yako Geoffrey ndo safari ya kunikodia na ndugu zake ili kusudi waweze kunimudu. Nilimjibu vile. Kivipi tena? Akaniuliza. Inatoka wafika nyumbani ni vituko tu, hakuna amani na hata ule ujio wao haukuwa na taarifa. Lakini hilo sikuwa na tatizo kabisa, lakini huwezi kabisa kuamini. Leo Geoffrey kaja kutoka huko Singida bila hata kuniambia, bila taarifa. Makubwa ndo hivyo sasa mdogo wangu. Nilimjibu vile na huko nilikuwa napokea juisi kutoka kwa mhudumu ambaye alikuwa ameileta tayari. Hili jambo ni kubwa sana dada, unajua eh? Unaonaje tuende nyumbani tukalijadili vizuri jambo hili? Rachel akaniambia vile. Uko sahihi kabisa mdogo wangu. Basi akalipa na kisha tuliondoka zetu. Mbona uelekea wa forest mpya vipi? Nilimuuliza vile mara baada ya kuona gari ilikuwa linaelekea maeneo ya forest mpya. Ni kweli kule nilihama na nikamwachia babu mzee Mbogo, na mimi nikaja huko kwenye nyumba ambayo nilinunua kwa askari mmoja hivi ambaye alikuwa anaiuza kwa lengo la kuanzisha mradi. Ana akili huyo.
Yaani anauza nyumba kwa ajili ya mradi? Ana nyumba moja. Anamiliki zaidi ya nyumba 7 hapa mjini, kwa hivyo kuuza nyumba moja kwa ajili ya uanzishaji wa mradi sio tatizo. Kama ni hivyo basi nimemuelewa huyo askari. Tuliwasili nyumbani kwake, ilikuwa ni bonge moja la mjengo. Hawezi kufikiria kama lilikuwa linamilikiwa na mwanadada, tena akiwa ni mdogo kabisa kiumri. Mbona umeduaa vipi? Rachel akaniuliza vile mara baada ya kuona kwamba nilikuwa nimetoa macho kwenye samani za mle ndani ya nyumba. We acha tu mdogo wangu. Yaani kwa samani za humo ndani unafikiri ni mtu aina gani ashindwe kuzikodolea macho kama hivi? Lakini wakati nikiwa namweleza mshangao wangu, mara honi ya gari kasikika kutokea nje. We Rachel, kuna ugeni wako huko nje huko, nilimwambia vile Rachel ambaye alionekana alikuwa akibofya remote ya televisheni. Kweli? Akaniuliza vile na alikuwa anainuka na kufuata mlango. Unauliza nini sasa? Nilianza kucheka, yani mtu ananiuliza alafu anatoka mbio kama sio chizi ni kitu gani? Na mara baada ya dakika kadhaa hivi akarejea akiwa kaongozana na mwanaume ambaye huyu kwa mwonekano pamoja na matendo yao walikuwa wanaonekana kabisa kwamba walikuwa ni wapenzi. Oh, baby, kumbe kuna ugeni eh? Ndio baby, japo huyu ni mgeni mwenyeji huyo, Rachel akamjibu vile. Kivipi tena? Kutana na dadangu anaitwa Christina, akanitambulisha vile. Nashukuru sana kumfahamu, karibu sana mgeni, jisikie uko nyumbani. Asante sana, nashukuru, nilimjibu vile. Dada Tina huyu anaitwa Fadhili Nyongo na ni daktari wa moyo wangu. Nimempatia jukumu la kuhudumia moyo wangu kwa kipindi chote cha maisha yangu mimi. Alimtambulisha vile akiwa kajiegesha mwenyewe begani kwa Fadhili. Wow. Nafurahi sana kwa kufahamu shemeji yangu mwenyewe. Karibu sana kwenye familia yetu. Asante sana shemeji yangu, nilikujua kabla hata sijakuona. Na leo nafurahi sana kumwona mtu ambaye nilimjengea taswira ya alivyo baada ya kupewa taarifa na nilionyeshwa pia picha zake, na kwa kukuona tu taswira yangu ilikuwa sahihi kabisa ni hivi ambavyo ulivyo. Taswira gani hiyo jamani yani? Rachel akamuuliza vile mpenzi wake. Acha wivu bwana, kwani hujui kwamba dada yako ni mke ama ni mchumba wangu pia? Mnaanzaga hivyo hivyo kama utani, na kumbe ndio kweli kabisa, unamea taratibu. Rachel, unataka kusema kitu gani sasa? Nilimuuliza vile. Shemo mdogo wako amepona magonjwa yote isipokuwa ugonjwa mmoja tu. Ni upi huo? Rachel akauliza vile. Ni wivu. Fadhila alitoa jibu hilo ambalo lilitufanya wote kucheka pale sebuleni. Shemeji, mwache tu mdogo wangu aendelee kuugua ugonjwa kama huo, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu naomba asipone kabisa maradhi kama hayo. Nilimtetea vile mdogo wangu. Kwa hivyo nawe pia shemeji unaunga mkono? Kwa nini asiunge mkono? Siwezi ya kupenda wewe, na ukizingatia mimi na dadangu tuna historia inayofanana kwenye mapenzi. Rachel alimjibu vile. Ni kweli kabisa mdogo wangu, najua nini shemeji yangu? Nilimuuliza vile. Ndio, niambie sasa. Nampenda sana mdogo wangu Rachel, naomba umtunze kama kweli mmepanga kuishi pamoja, na nakuahidi kwamba siku nikisikia umemtenda na mimi nitakutenda maradufu. Maneno yangu yalimuinua Rachel kwenye kiti na kumrukia Fadhili na shangwe la ajabu kweli kweli. Nilikwambia nini baby? Alimuuliza vile. Nimeamini maneno yako baby, akamjibu vile. Nikuahidi tu shemeji yangu, hilo halitokuja kutokea kabisa kati yetu sisi, na kuna upendo wa kweli kabisa ambao kuelezea ni ngumu kabisa. Dada, kwa hili namuunga mkono kabisa, kwa sababu kutoka tumeingia kwenye mahusiano yetu ni mwaka sasa hivi umepita, ikiwa ni siri yetu tu, si babu wala wewe ambao ulikuwa unajua. Hata ndugu zake wote walikuwa wajui. Lengo lilikuwa ni kujuana kwanza, lakini hata kukunjiana mdomo hatujawahi kabisa. Kiukweli nampenda sana Fadhili. Mungu akalilinde kweli penzi lenu leo hata milele, nilimwambia vile. Amen, walijibu wote kwa pamoja, na kisha Rachel akatuacha sebuleni na kuingia chumbani kwake. Na mimi macho yangu yalikuwa kwenye simu ambayo hii ilikuwa na meseji zaidi ya 3 kutoka kwa Geoffrey. Na kumbe wakati nazisoma Fadhili alikuwa ananiangalia kutokana na vile ambavyo nilikuwa mara tabasamu mara nitoka na machozi. Fadhili alikuwa ananitazama tu. Shemeji, vipi kulikoni, mbona hauko nomo? Akaniuliza vile Fadhili. Shemeji, usijali kabisa, ni kawaida tu, nilimjibu vile. Ni kawaida vipi huku natoka na machozi jamani? Biashara tu yatoke ili kusudi furaha yangu irejee tena kama awali. Nilimpatia jibu ambalo halikuwa limemridhisha. Akainuka na kisha kuelekea chumbani ambako alikuwa Rachel, na dakika 0 wakarudi pamoja. Dada, umepatwa na kitu gani lakini? Rachel akaniuliza vile. Nitakueleza muda ukifika, naomba tu utulivu kwanza muda huu, nilimjibu vile. Sawa dada, ngoja basi nimtoe baby. Shemeji, jaribu kuishinda sumu iliyoingia katika mwili wako. Mimi nitarejea kesho muda kama huu, kuna sehemu naenda. Usijali shemeji, nikutakia usiku mwema, nilimjibu vile. Nashukuru sana na kwako pia, Aliitikia na kisha kutoka nje, na huko alikuwa ameongozana na mpenzi wake Rachel. Rachel akarejea na kisha kunikuta niko nazungumza na mamangu ambaye huyu nilimsimulia kila kitu kilichokuwa kimenitokea kwenye maisha yangu tangu nikutane na hii familia ya Geoffrey na maswaibu yote ambayo yalikuwa amenipata. Kwa nini umekaa siku zote hivi bila kumwambia mama? Rachel akaniuliza pale mara baada ya kukata simu ile. Unajua nini mdogo wangu? Sio kila gumu ambalo unapitia kwenye maisha yako namwambia kila mtu. Pambana kwanza mwenyewe mpaka kieleweke, na ikizidi ndio ushirikisha watu wa karibu yako. Nilimjibu vile Rachel. Ni kweli kabisa dada unachosema, lakini sio kwa mama. Siku zote wanasema kwamba mama ni msiri wetu na wengine hutumia hata baba, lakini wewe umezidi peke yako. Angalia, kuna siku utaumia. Maneno ya Rachel yalikuwa ni maneno yenye ukweli ndani yake, kwa sababu nimekuwa mtu wa kukaa na mambo yangu mwenyewe. Sijui ni kutokana na mapito yangu niliyopitia wala sijui. Unajidai sana we mwanamke, na labda kama ulikuwa hujui nikwambie kwamba tu sisi ni familia ya kichifu, na mama yangu ananiandaa kuwa chifu mwenye mamlaka, na katika kuhakikisha hili mimi na dadangu sambamba na mama pamoja na mama mkubwa pia tunakwenda kukupatia wakati mgumu sana usiku huu wa leo, pamoja na yule ambaye amekuhifadhi. Ulikuwa na ujumbe ulioingia kwenye simu yangu kutoka kwa Geoffrey, kitu ambacho kilinishangaza kweli kweli, na sikutaka kabisa mshangao ubaki kwa wangu peke yangu. Kwa hivyo nikaona nimuonyeshe Rachel ambaye alicheka sana mara baada ya kuiona meseji ile. Wala usijali kabisa dada. Huyu mwanaume kaona kwamba kutisha ili tu urudi nyumbani, yani pamoja na ujinga wake wote ambao wanafanya kwako, lakini anakupenda sana. Rachel akaniambia vile, na kwa alikuwa anapekua simu yake, bila shaka kuna namba alikuwa anazitafuta hivi. Babu, vipi, uko wapi? Rachel akauliza vile mara baada ya kuipata na kuipiga nambari ile. Niko njiani nakuja hapo kwako, kuna jambo tunatakiwa kuliweka sawa sawa. Itakuwa vizuri sana babu, maana kuna ujumbe za vitisho zimetuma kwa dada Tina hapa na mume wake. Nipeni kama dakika 5 hivi nitakuwa hapo tayari. Rachel alikata simu yake na kisha kunigeukia. Babu yuko njiani anakuja. Bora maana sio kwa vitisho hivi jamani. Nilimjibu vile Rachel na kisha akaniaga kwamba anaelekea jikoni kufanya maandalizi ya chai, maana alikuwa anamfahamu babu alikuwa anapenda kitu gani. Hazikupita dakika nyingi mlango uligongwa, na kwa kuwa Rachel alikuwa mbali niliufuata mlango na kisha kufungua. Oh, Tina mjukuu wangu. Abe babu, yatakuisha tu wala usijali, aliniambia vile babu, na uko alikuwa anaingia ndani. Nitashukuru sana babu kiukweli, nilimjibu vile na mimi, na huko nilikuwa nafunga mlango. Wakati nikiwa narudi sebuleni alipokuwa babu, mara pembeni yake nilimwona mume wangu Geoffrey akiwa kifua wazi, na huku chini alikuwa amevaa kaniki nyeusi, na huku usoni alikuwa amejichora chora kwa marangi meusi. Geoffrey, unafanya kitu gani hapo? Nikajikuta nilikuwa namuuliza vile. Hakujibu kitu zaidi tu akanipatia ishara ya kutulia, kitu ambacho kikanifanya nipatwe na hofu na huku jasho jembamba lilikuwa linaanza kunitoka pale pale. Dada Tina, umepatwa na kitu gani? Mbona unamtaja Geoffrey? Rachel akaniuliza vile mara baada ya kunisikia nilikuwa namtaja Geoffrey. Si yule pale kasimama pembeni ya babu? Nilimjibu vile. Yuko wapi? Rachel akaniuliza vile mara baada ya kuangalia sehemu ile na kukuta hakuna mtu yeyote ule. Si yule pale pembeni kwa babu? Mbona simuoni? Babu, unamuona huyo Geoffrey? Rachel aliona muuliza vile babu, lakini babu hakujibu kitu zaidi tu ya kuinuka na kuja pale ambapo tulikuwepo sisi. Mjukuu wangu huyo ambaye unamuona hapo wala sio mumeo, bali ni kivuli cha mumeo kilichovaliwa na mama mkwe wako. Babu akaniambia vile. Ni mama mkwe? Ndio, ni mama mkwe wako huyo, kavalia sura ya mtoto wake. Majibu ya babu yalitutoa jasho mimi pamoja na Rachel. Na wakati ule babu alikuwa anajiongea pale ambapo alikuwa akasimama mume wangu Geoffrey, na mara baada ya kufika pale alichokifanya kilitushtua sana, kwa sababu alinyosha mkono wake juu na kupiga paji la uso la Geoffrey ambaye baada ya kupigwa alidondoka chini, na kisha babu akatuita kwa ishara. Mwangalieni sasa kama ni huyo Geoffrey wenu huyo, alituambia vile. Tulisogea na kisha kumwangalia vizuri, hatukuweza kabisa kuamini. Alikuwa ni mama mkwe wangu akijificha macho yake kwa viganja vya mikono yake. Mbona ni kama kuna maswali mnataka kuuliza hivi? Ulizeni tu, babu akatuambia vile. Mimi sina swali lolote lile, labda dada, Rachel akajibu vile. Lakini Geoffrey alikuwa na kaniki nyeusi kiunoni, na hapo namuona mama mkwe yeye yuko kwenye kaniki nyekundu na maushanga shingoni. Hili likoje hili babu? Unapoambiwa kwamba uchawi ni taaluma, hiyo ndiyo maana yake mjukuu wangu. Na kama uamini hilo, hebu mpigie simu mume wako. Akipokea tu mwambie tu mnaendeleaje. Sikutaka kusubiria, nilimpigia simu Geoffrey pale pale ambaye alipokea simu ile. Mke wangu vipi, kwema? Akaniuliza pale mara baada ya kupokea simu ile, kitu ambacho kilinishangaza kweli kweli.
Mbona sio yule ambaye alikuwa amenitumia meseji za vitisho muda mfupi uliopita? Kwema tu vipi huko kwema mume wangu? Nilimuuliza vile swali ambalo lilimpatia wakati mgumu sana, kwa sababu badala ya kujibu alianza kulia kwa kwikwi, jambo ambalo likanishangaza ni kwa nini alikuwa katika hali kama hiyo. Nilifikiria sana ni kwa namna gani Geoffrey alikuwa amepokea simu yangu. Ukizingatia muda mfupi uliopita alikuwa ametoka kunichambua na kunitisha, na kama hiyo haitoshi, babu Mbogo alivyoingia tu na kuketi, nilimuona pembeni yake akiwa katika muonekano wa kishirikina, hali iliyonitisha kweli kweli. Lakini maneno ya babu yakanipatia nafuu kidogo aliposema huyu sio yeye, bali alikuwa ni mama mkwe, japo sikuwa nimeamini sana. Na katika kujiridhisha katika hilo akaniambia kwamba nimpigie simu, ndipo nilipokutana na hiki kioja cha mwaka. Huko sio kwema hata kidogo mke wangu, akanijibu vile Geoffrey. Kivipi tena? Hali ya mama hapa imebadilika ghafla kabisa, sijui hata amepatwa na kitu gani. Anaumwa? Nilimuuliza vile kama vile nilikuwa sijui chochote kile. Ndio mke wangu, yani hapa anakoroma tu. Tulitaka kumpeleka hospitali lakini amekataa, ametuambia kwamba tukupigie simu wewe. Hata sijui alikuwa anamaanisha kitu gani. Majibu haya mume wangu yakanishtua kidogo. Iweje mgonjwa aseme kwamba nipigiwe simu mimi? Poleni sana basi, naomba mpatie simu wifi nizungumze naye. Sawa. Abe wifi, aliitika vile wifi Amina. Niambie wifi, mama kapatwa na kitu gani? Yani wala hatuelewi chochote kile wifi. Lakini alichoniomba yeye ni kukupigia simu wewe, hata hatujui kabisa kuna kitu gani. Kama naweza kuzungumza basi mpe simu nizungumze naye mwenyewe. Wakati nikiwa namwambia wifi ampatie simu nizungumze na mama yake, babu naye akanipatia ishara ya kukata simu ile. Sikuwa na jinsi, nilikata simu na kumsogelea babu pale chini ambapo alikuwa akamuinamisha mama mkwe pale pale. Umeamini sasa mjukuu wangu? Ndio babu, nilimjibu vile. Sasa nataka uzungumze naye nani wakati mhusika yuko huko? Kule ni kivuli tu, na sio kwamba wifi yako hajui. Anafahamu vizuri na anajua kila kitu kinachoendelea, japo hawezi tu kusema. Babu alifafanua vile. Kwa hivyo hapa tunafanyaje babu? Nilimuuliza vile. Hapa sasa inabidi tumwache, lakini sio hivi hivi, tutampatia adhabu kidogo. Adhabu gani hiyo babu? Nilimuuliza vile. Tunatakiwa tumuweke alama usoni ili hata siku ukirudi kwako akikuona tu akuogope na heshima ichukue mkondo wake, alijibu vile. Hiyo itakuwa ni vizuri kabisa babu, hebu mfanyie makiki mwanaharamu mkubwa huyo ambaye anamnyanyasa dadangu. Recho alijikuta akiwa anajibu swali ambalo halikumlenga yeye, lakini wakati tunaendelea kuzungumza pale sebuleni na kwa mama mkwe akiwa chini hajitambui kabisa, mara taa zote zikazima na kuifanya nyumba izidi kuwa na giza, na sio giza tu bali giza nene kabisa. Hatujakaa sawa, milio ya kutisha ilianza kuibuka pale ndani na kuzua hali ya hofu kweli kweli. Nenda mkaficha haraka, mtakufa wajukuu zangu. Yalikuwa na makelele ya babu wakati anaenda chini. Tulimfuata na kisha kutaka kumshika, lakini hatukufanikiwa kabisa, kwa sababu ile tu tunataka kumshika tu ulitokea mwanga mkali sana ambao huu ulitutisha sana kiasi cha kuanguka chini na kupoteza fahamu pale pale. Na mara baada ya kurejewa na fahamu, hatukumuona kabisa hata babu wala mama mkwe. Zaidi tu kulikuwa na matone ya damu ambayo yalikuwepo pale ambapo alikuwa amelala mama mkwe. Nilipoangalia pembeni nilimuona Recho akiwa hajitambui kabisa. Nilimfuata na kisha kumwamsha Recho. Sio mimi, ni babu huyo, alijibu vile, na huku alikuwa anajivuta mbali na mimi. Tulia kwanza mdogo wangu, ni mimi dada yako bwana, nilimwambia vile. Dada vipi wameondoka? Akaniuliza vile, na huku alikuwa anaangalia huku na kule kama mtu aliyekuwa na hofia kitu hivi. Akina nani kwani wameondoka? Nilimuuliza vile. Si wale watu waliokuja kumchukua mama mkwe wako? Akanijibu vile. Waliokuja kumchukua mama mkwe? Wakina nani hao? Niliendelea kumuuliza vile Recho. Sijui bwana, hebu tuachane na mambo hayo. Akanijibu vile, na huku alikuwa anainuka mara baada ya kuona kwamba nilikuwa namshindilia maswali ambayo alikuwa anaona kama yalikuwa yanamkera hivi. Sasa babu pamoja na mama mkwe wako wapi? Nilikuwa najiuliza vile maswali, na huku nilikuwa nainuka na kumfuata Recho ambaye huyu alikuwa anaongoza jikoni ambako sikujua kabisa alikuwa amefuata kitu gani. Mara baada ya kufika jikoni nikamwona Recho akiwa anachukua maji na kisha kunawa usoni. Dada, tumevamiwa na magwiji hapa. Alipomaliza kunawa akaniambia vile. Magwiji gani tena? Nilimuuliza vile. Si washirikina wa mama mkwe wako wakiongozwa na yule mbibi wa kipindi kile aliyekutekaga yule? Yupi Bikiziwa? Huyo huyo. Na umshukuru sana babu aliyekupambania. Ilikuwa wakuchukue wewe, lakini babu alijitoa muhanga kwamba wamchukue yeye. Mbona sielewi kabisa Recho? Huelewi kitu gani sasa dadangu? Hebu nifuate huko utaelewa tu kile ambacho namaanisha.
Sikuwa na jinsi zaidi ya kumfuata tu kule ambako alikuwa anaelekea yeye. Tulitoka mpaka nje na kisha kuizunguka nyumba, na huko tulimkuta babu akiwa kalala kwenye maua akiwa hajitambui kabisa. Na muda ule ilikuwa ni saa 1 za asubuhi na huko baridi lilikuwa ni kali kweli kweli. Babu, babu amka. Nilitokwa na maneno ambayo Recho hakukubaliana nayo, akanipatia ishara ya kukaa kimya muda ule. Nenda ndani kalete maji kwenye jagi, akaniagiza vile. Sawa, nilimjibu vile, na huko nilikuwa natoka mbio na kuelekea ndani. Lakini niliporudi nilimkuta babu akiwa kazinduka, na huko Recho alikuwa anamwekea vitu fulani kama unga unga vilivyompelekea kupiga chafya mfululizo hivi. Mungu mkubwa, Recho alizungumza vile wakati babu alikuwa anaendelea tu kupiga chafya. Sielewi chochote hapa. Shukuru babu kazinduka. Haya mengine si muhimu sana kwako dadangu, Recho alijibu vile, na huko alikuwa anapiga magoti karibu na pale ambapo babu alikuwepo mzee Mbogo. Nipatie hayo maji. Nilimpatia maji na kisha aliyaonja kidogo na kisha akamnywesha babu, na mara baada ya kuridhika na kiasi ambacho alikuwa amemnywesha babu, akaniambia kwamba tumchukue tumpeleke ndani. Hapana wajukuu zangu, msinipeleke ndani, naomba mnipeleke Nyara kwa mtaalamu wangu. Sawa babu, Recho akajibu vile. Tulimlaza pale chini na Recho akaondoka na kuniacha nikiwa nimemshikilia tu babu, na dakika 0 akarejea akiwa kabadilisha nguo. Tulimkokota babu mpaka kwenye gari na kumlaza siti ya nyuma. Dada, jiandae basi tuanze safari, mwenzako hapa tayari. Recho akaniambia vile. Nikaingia ndani ambako nilinawa haraka na kubadilisha nguo na kutoka, maana akili haikuwa sawa kabisa kwa yale ambayo yalikuwa yametokea usiku uliopita. Niliingia kwenye gari, safari ya kuelekea Nyara kwa mzee Nyaso ilianza. Hata sijui kama tutamkuta mzee Nyaso, maana kukaliwa nyumbani mzee huyu inakuwa ni mara chache sana. Recho alizungumza vile tukiwa tunaiacha Uyole. Usiseme hivyo, Mungu ndio mwenye majibu, nilimjibu vile. Msijali kabisa wajukuu zangu, anatusubiri. Babu alituondoa hofu namna hiyo. Kuna uhakika? Nilimuuliza vile. Ndio yupo, babu alijibu vile kwa taabu kidogo. Babu basi pumzika, bado haujawa sawa. Recho alimtaka atulie tu mara baada ya kuona kwamba alikuwa anazungumza kwa shida kidogo. Usijali kabisa mjukuu wangu, niko vizuri, alimjibu vile, na alikuwa anakohoa mfululizo. Ikabidi sasa Recho aweke gari pembeni ili kusudi tumlaze vizuri. Unaonaje mimi nikae naye huku nyuma? Nilimwambia vile Recho. Sawa dada, akajibu vile na kisha kurudi kwenye usukani. Wakati ule askari wa usalama barabarani hakuwa mbali sana na pale ambapo tulikuwa tumesimama, kwa hivyo alikuja haraka mara baada ya kuhisi kwamba labda pengine kulikuwa na kitu. We binti, hebu weka gari pembeni kwanza, alitoa amri hiyo huku akiwa anaonyesha sehemu ya kupaki gari. Afande, kuna kitu gani? Recho akamuuliza vile. Unauliza swali? Ndio nauliza afande. Lakini samahani afande, nilikuwa nahitaji kujua tu, Recho alimjibu vile. Umebeba kitu gani kwenye gari lako? Yaani binti mdogo, gari la kifahari kama hili unalitoa wapi wewe? Umehongwa nini? Ama ndio nyinyi ambaye mnatumia uzuri wenu kutapeli watu? Eti binti, ama unauza madawa ya kulevya nini? Maswali ya afande huyu yalikuwa yanakera kweli kweli. Unamaanisha kitu gani afande kuzungumza hivyo? Nikajikuta nikiwa nashuka kwenye gari na kumtupia swali ya askari huyu wa usalama barabarani. Ah, kumbe mko wengi. Askari huyu akauliza vile. Tuna haraka afande, hebu fanya kazi yako haraka kusudi sisi tuendelee na safari yetu. Recho akamwambia vile. Na huyu akaniuliza vile mara baada ya kumwona mzee Mbogo ndani ya gari. Huyo ni mgonjwa, tunampeleka hospitali, nilimjibu vile. Hospitali? Hospitali ya wapi wakati hospitali zote mmeziacha mjini? Ama ndio mmemteka mzee wa watu? Huyo ni mgonjwa afande, tunaomba tuelewe. Recho alimwambia vile afande. Hakuna kitu kama hicho. Geuza gari, tunaelekea kituoni kwanza tukajiridhisha kwenye hili ili kusudi tuachieni kuendelea na safari yenu. Lakini afande, Recho alikuwa anataka kuzungumza jambo, lakini afande alimkatisha pale pale. Hakuna cha lakini hapa. Geuza gari, tunaelekea kituoni. Hatukuwa na jinsi zaidi tu ya kugeuza gari kurudi kituo kidogo cha polisi Uyole, ambapo wao kama watu wa usalama walitufanyia mahojiano kuanzia mgonjwa mpaka sisi, na kisha walifanya upekuzi kwenye gari kusudi kujiridhisha na kile ambacho tulikuwa tumekieleza, na kisha waliweza kuturuhusu kuondoka. Na muda ule ilikuwa ni tayari saa 9 za alasiri. Na kitu cha ajabu kidogo ni hali ya mzee Mbogo ilizidi kuimarika, kwa sababu safari hii hakulala tena, badala yake aliketi na huku alikuwa anapiga stories hapa na pale, japo sio kwa mfululizo kama zamani, kitu ambacho kilikuwa kinatufurahisha sana. Kwa kuwa muda ulikuwa umekwenda sana, ilibidi Recho afidia kwa kwenda kasi, huku hofu ilikuwa inamtoka mara baada ya kuona mzee alikuwa anapiga story. Kwa hivyo hakuwa na hofu labda kwamba kukimbia sana itakuwa ni madhara kwa mgonjwa.
Yaani ule askari katuharibia ratiba yetu hivi. Bila hisi babu angekuwa ameshaanza dozi tayari jamani. Rachel alilalamika vile na huku miguu yake ilikuwa inapishana kwenye pedali na huku macho alikuwa mbele akihakikisha haingii porini. Wajukuu zangu, msijilaumu kabisa katika hili. Hamwezi kujua Mungu akatuepusha na hatari gani. Hakuna jambo ambalo hutokea pasipokuwa na sababu. Kwa hivyo badala ya kulaumu yule askari, basi mshukuruni Mungu tu. Babu alizungumza hivyo. Ni kweli kabisa babu, lakini huyu askari kafanya makusudi kabisa yani. Ama alikuwa anafikiri kwamba tutatunisha mfuko wake nini? Nilikubaliana na babu, lakini hofu yangu na hasira juu ya yule askari ilikuwa pale pale. Babu, wewe unazungumza tu katika kumtetea yule askari, lakini kweli uko pale pale kwamba kazingua sana na wala hatujapenda kabisa kitu ambacho amefanya. Naombe siku ya kurudi sio zamu yake, nitampatia vidonge vyake hata kama kashakosea. Hakuna badiliko lolote ambalo litatokea, maana kama ni muda tayari umeshapotea. Kwa hivyo tugange tu yajayo kuliko kumfikiria mjinga mmoja. Babu alihitimisha vile. Ni kweli kabisa, japo inauma. Rachel alikubaliana tu na maneno ya babu. Tulifika Inyara na mara gari ikasha barabara kuu ya Mbeya Dar es Salaam na kuingia barabara ya vumbi ambayo hii ilitupeleka mpaka nyumbani kwa mzee wetu wa kuitwa Nyaswa. Rachel kwa vurugu aliingia na vurugu za honi mfululizo kiasi cha kumtoa ndani mzee wa watu, ili kusudi angalia ni akina nani waliokuwa wanaingia kwa fujo nyumbani kwake namna ile. Babu vipi, mbona machokodo? Rachel alimuuliza vile mzee Nyaswa wakati akiwa anamfungulia mlango babu Mbogo. Unauliza swali? Alimuuliza vile. Ndio nauliza babu, Rachel alimjibu vile. Hii kasi hapa ilikuwa ni ya kumng'oa meno mtu bila hata kumwakia ganzi. Yaani mbwembwe hizo zote babu anazungumzia kumng'oa mtu meno wakati huna hata manati. Maneno ya Rachel alimfanya babu Nyaswa ajikague kuona kama alishokuwa ameambiwa ilikuwa ni kweli. Kwani ngome sina? Niguse nione. Ilibidi sasa ajikaze kujibu, na wakati ule alikuwa anamfuata babu na kisha kumshika mkono mara baada ya kuona alikuwa anatembea kwa taabu kidogo. Babu anazungumza sana mpaka unasahau kabisa majukumu yako, mzee Nyaswa alimtania vile Rachel. Babu kashapona huyo bwana. Je, ungemwona asubuhi alivyokuwaje? Weleta utani wako tu, mtakurithisha uganga mimi. We, baki na kazi yako mwenyewe pamoja na ndugu yako mzee Mbogo. Rachel alimjibu vile mzee Nyaswa akiwa anaifunga milango ya gari. Mzee mwenzangu polepole, mzee Mbogo alimwambia vile mzee Nyaswa mara baada ya kuona alikuwa anapelekwa haraka haraka ndani. Acha kudeka mzee mwenzangu, yani mpaka umeingia hapa tayari wewe ni mzima, alimjibu vile, na huku alikuwa anamsogezea kiti chenye jina maarufu la Kigoda. Kwa kweli maana wale wanawake si wa kawaida kabisa yani, hasa bibi Kiziwa huyu. Hata sijui alisafiri kufuata nguvu nyingine. Kwa nini unasema hivyo? Yani staili ambayo aliitumia kuingia pale ndani na kumwokoa mdogo wake, hakuna chochote pale, sema wale ambao walikuwa nao ndio walimpatia sapoti. Bila hivyo wala asingetoka pale ndani. Maana mjukuu wetu alifanya kazi yake kama ambavyo tulimwelekeza pindi inapotokea hatari. Bila hivyo leo tungekuwa tunaelezea wasifu wako wewe. Mzee Nyasu alimwambia vile babu akiwa anamkabidhi kibuyu kilichokuwa na dawa. Da, ngoja kwanza nipone, watanitambua tu, alijibu vile. Acha mikwara wewe, sasa mbona ulishindwa? Si walinivizia ndio maana walifanikiwa kunizima, babu alimjibu vile. Ehe, mjukuu wangu, sasa ni kwa sababu gani familia hii imekuandama kiasi hiki? Mzee Nyasu akaniuliza vile wakati ule babu Mbogo alikuwa anakata dawa ile ambayo alikuwa amepewa. Kiukweli sifahamu chochote kile mzee wangu. Mwanzo nilikuwa najua kwamba ni masuala ya mapito tu, lakini nilikuwa najidanganya mwenyewe. Nilimjibu vile. Unajua nakuuliza hivi kwa sababu kuna vitu naviona hapa kutoka kwenye hii familia ya mume wako. Mzee Nyasu alifunguka vile. Ni vitu gani ambavyo naviona babu? Nilimuuliza vile. Usiogope tena, lakini nakuhakikisha kwamba yatakuisha tu, maana naona wakiwa kwenye kikao kikubwa juu yako, na kiongozi na ule mama ambaye alikutupia majini ule Bikiziwa hastahili kuishi hata kidogo. Babu aliingilia kati maongezi hayo. Nashukuru sana baba yangu mzee Nyasu kwa kunipigania kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji kujua. Unataka kujua kitu gani tena? Rachel aliingilia kati na kuuliza vile. Mdogo wangu tulia basi, nazungumza na mzee Nyasu kwanza. Nilimjibu vile Rachel ambaye alisogea na kuniweka mikono shingoni. Nirejea kwenye swali la Rachel, unataka kujua kitu gani? Akaniuliza vile mzee Nyasu. Unataka kitu gani kutoka kwangu? Nilimuuliza vile. Kiufupi mjukuu wangu ni kwamba hii familia imeingia kwako kwa malengo maalum. Hata ndoa yenu ilikuwa ya shinikizo tu kusudi waweze kufaidika kupata kwa urahisi kile ambacho wanadhamiria. Ni kitu gani hicho babu? Ndicho ambacho nahitaji kujua. Wanahitaji nyota kutoka kwako. Mzee Nyasu alijibu vile. Nyota? Kuna maanisha kitu gani mzee wangu?
Nilimuuliza vile. Kiufupi dadangu, ni kwamba una nyota inayong'aa sana, na sio hivyo tu. Nyota yako ina vitu vingi sana ambavyo watu walio kwenye upande huo huwa wanahitaji sana nyota kama hizo. Rachel alijibu vile. Majibu ya Rachel akanifanya niendelee kumshangaa kwa sababu sikuwahi kabisa kujua hapo awali kama naye pia alikuwa ni fundi wa miti shamba. Mbona unamshangaa mdogo wako? Huo ndio ukweli. Nyota yako ni ya kitajiri, japo walio wengi wenye nyota kama hiyo hufa maskini, na kwenye kipindi cha uhai wao huandamwa na misukosuko mingi isiyokuwa na kikomo. Mzee Mbogo alimsapoti Rachel kwa kuongeza kidogo kitu ambacho kilinitisha kweli kweli. Christina, wala usiogope. Katika hili nitakusaidia kiasi kwamba utakaporudi nyumbani hakuna ambaye ataweza kukugusa kwa namna yoyote ile. Wasi wangu mimi niko chini ya miguu yenu, naombeni msaada wenu. Nisaidieni tafadhali katika hili. Niliwaomba vile nikiwa chini na galagala bila kujali kwamba kulikuwa na vumbi ama kulikuwa na tope. Nilichokuwa nahitaji ilikuwa ni kupona tatizo hili tu. Inuka tena. Hakuna haja ya kufanya hayo, sisi tumejitolea kuhakikisha kwamba unarudi kwenye hali yako ya kawaida. Lakini tu tunaomba urudi nyumbani ndani ya wiki hii, ukaombe ruhusa kwenye ngazi ambazo zinahusika ili kusudi tupate nafasi ya kukushughulikia tatizo lako vizuri. Vile vile utakaporudi hapa uwe na wazazi wako wote wawili, kwa sababu bila wao hili swala litakuwa ni ngumu sana kumalizika. Mzee Nyaswa alizungumza vile na huku alikuwa anainuka pale ambapo alikuwa ameketi. Nawashukuru sana ndugu zangu, hilo nitalitekeleza ndani ya siku hizi 4, na kama hamtojali basi naombeni niondoke leo kusudi kesho nianze kulishughulikia jambo hili. Na kama mdogo wangu hutojali pia naomba unisindikize walau hata ukaniache igawa tu, itakuwa sio mbaya sana. Hilo wala sio la kuomba. Wewe ni ndugu yangu kabisa, kwa hivyo nyumbani na kupeleka, na ukizingatia kwamba pale kuna wale washenzi, huwezi kwenda peke yako. Wanaweza kukufanyia kitu kibaya kiasi kwamba huwezi kusalia salama kabisa juu ya ardhi hii. Rachel akanijibu vile. Ama mnasemaje wazee wangu katika hili? Akawauliza vile. Uko sahihi kabisa Rachel, kwa sababu tena nahitaji msaada wetu na uwezo wa kumsaidia tunao. Mzee Mbogo alimjibu vile akiwa anainua kibuyu chake kilichokuwa na dawa. Lakini kabla mjaondoka kuna kitu natakiwa kuwakabidhi kusudi njia yenu ikawa nyepesi, kuanzia maofisini ambako mtapita kupitisha barua ya ruhusa, na pia hata pale nyumbani ambako kuna kundi kubwa sana la maadui. Sawa babu, Rachel alimjibu vile, na kisha mzee Nyaso aliinuka na kuingia chumbani kwake ambako alitoka akiwa na kikaratasi cheupe ambacho hiki kilikuwa kimefungwa kwa kamba za sandarusi. Akakifungua na kisha akauchota unga uliokuwa ndani yake, akauhamishia kwenye karatasi nyingine ambayo hii alifunga kwa kamba kama zile zile, na alipomaliza akanikabidhi kile kikaratasi. Ulikuwa ni unga mweupe hivi ambao haukuwa na harufu yoyote ile. Huo sio unga bali ni dawa tena. Hii utaiweka tu mfukoni, kama ni kwenye suruali ama sketi ni sawa. Ukishindwa kabisa iweke kwenye sehemu ambayo haiwezi kabisa kuona na mtu yoyote ule. Na hii hapa ni dawa ambayo kila unapoingia ofisi yoyote ile utaitafuna. Itakusaidia kuwalainisha okoba zako. Akanipatia maelezo hayo na huku alikuwa anakata kipande kidogo cha ile dawa na kisha kunikabidhi. Hebu kiweke mdomoni hicho ukitafune. Usijali, sio kali. Rachel akaniambia vile mara baada ya kuona nilikuwa nimeanza kukunja sura. Nilipokea na kisha kuipeleka mdomoni na kweli haikuwa kali kabisa. Nilitafuna na kisha maji yake nikayameza. Sasa mko huru kuondoka. Kikubwa zingatia ni muda tu. Ninapomaliza kumhudumia mzee mwenzangu hapa na nyinyi mmesharudi. Mzee Nyasu alisisitiza vile. Sawa babu, tutafanya hivyo. Kwa irini tuliagana kisha kutoka. Safari tulianza mara moja. Ndani ya masaa kama mawili tulikuwa sehemu ambayo inaitwa Ilembula, na moja kwa moja tulielekea hoteli ya Ilembula Golden Star ambayo hii ilikuwa nje kidogo ya mji. Kwa kuwa ilikuwa ni jioni tayari, ilikuwa ni vigumu sana kuingia katika ofisi yoyote ile pale wilayani Wanging'ombe, na kwa kuwa hata barua nilikuwa sijaandaa, niliona sasa ulikuwa ni muda mwafaka pale hotelini kushughulikia hilo kwanza, ili kesho kukipabazuka ni kuelekea tu shuleni kuipitisha na kisha ofisi ya afisa ya elimu kata, na kama kutakuwa na ulazima nitaelekea wilayani kwa ajili ya kupata kibali cha ruhusa. Tuliingia mpaka mapokezi na kuzungumza na mhudumu wa ofisi ile. Habari yako dada? Rachel alianza kwa kumsalimia vile. Salama tu dada zangu, karibuni Ilembula Golden Star Hotel kwa huduma, alijibu vile dada wa pale mapokezi. Tunashukuru sana dada, tumeshafika, hitaji letu ni vyumba. Nilimjibu vile na kueleza kilichotufikisha pale hotelini. Okay, sawa basi, subirini kidogo. Alitutaka tusubiri wakati akiweka sawa simu yake ya mezani. Hapa vyumba vilivyosalia ni hivi hapa ndugu zangu, mnaweza kuviangalia. Alitukabidhi vipeperushi vilivyokuwa na picha za vyumba na namna ambavyo vilikuwa vinaonekana kwa ndani pamoja na gharama zake, na katika kuangalia angalia Na katika angalia angalia yetu, macho yetu yalipendezwa na suite room moja ambayo hii ilikuwa na vyumba viwili vya kulala pamoja na sebule moja ya kisasa kabisa. Ilikuwa na kila kitu ndani yake na gharama yake ilikwenda kwa shilingi za Kitanzania 150,000. Hapa sasa ndio mahali salama kabisa kwetu hapa, Rachel alizungumza vile na alikuwa anamuonyesha mhudumu yule. Okay, vizuri. Aliinua simu na kisha kuipiga. Mapokezi hapa. Place number 7 please. Kisha alisogeza mashine ya malipo na sisi bila kupoteza muda tulifanya malipo, na mara baada ya kumaliza tulionyeshwa linki ambayo hii tuliambiwa kwamba kuna menyu maalum ambayo inatutaka kuweka alama ya tiki kwenye vitu ambavyo tutavihitaji kwenye friji yetu kwa kipindi chote ambacho tutakuwa pale hotelini. Naombeni mfuatane na huyu kaka tafadhali. Dada wa mapokezi alitutaka kuongozana na kijana huyu ambaye alikuwa amekuja. Naitwa Clayton Green, karibuni sana na ninaomba muongozane na mimi. Kijana huyu alijitambulisha vile na kutaka kuongozana naye. Asante sana Clayton, Rachel alimjibu vile na kisha tulimfuata. Tulikwenda moja kwa moja mpaka ghorofa ya pili ambako kulikuwa na mlango nambari 7. Tulipoufikia aliufungua na kisha akatukaribisha. Karibuni sana kwenye makazi yenu tafadhali, mkisha kamilisha kujaza menyu yote tutaishughulikia mara moja. Usijali kabisa Clayton, nilimjibu vile tukiwa tunaingia ndani. Wow. Ni bonge moja la mchumba ise. Yaani unaweza kuhamia hapa kabisa. Nilizungumza vile mara baada ya kukutana na sebule ya maana na kuvyumba vilikuwa ni vya hadhi ya juu kweli kweli. Wacha tuachane sasa na stress za kina Geoffrey. Rachel alizungumza vile na alikuwa anajirusha kitandani. Ndio nini sasa? Hebu shughulikia kwanza hiyo linki, wacha mimi nipate maji ya vuguvugu chumbani kwangu mara moja. Nilimwambia vile Rachel mara baada ya kuona kwamba alikuwa anataka kuanza utoto wake. Kuhusu hilo wala usijali kabisa. Nipatie dakika 0 tu itakuwa tayari dadangu. Najua mpaka umalize kuoga utakutana na msosi mezani tayari. Kuhusu msosi wacha niwapigie mimi mwenyewe. Yeye haina kusubiri menyu. Nilimwambia vile Rachel na huku nilikuwa nachukua simu ya mezani na kwa taarifa aina ya chakula ambacho tulikuwa tunahitaji kwa muda ule. Kisha nikarudisha na kupunguza uzito wa nguo na kuelekea bafuni. Mara baada ya kuoga na kupatia mwili mahitaji yake ya msingi, nilitoka na kisha kuelekea chumbani kwa Rachel. Nilichokutana nacho kilinichosha sana. Sina kamkuta Rachel anakoroma kitandani na domo lake kaliacha wazi. Nashukuru kwamba kuna mbu katika mazingira haya. Bila shaka angekula wa kutosha. Ilibidi sasa nimwamshe, na wakati ule ule kengele ya mlango ilikuwa inapigwa. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Inatosha Mama Mkwe. Na hivi sasa tumeshajua kwamba kumbe mama mkwe wake na Tina pamoja na Bikiziwa ni mtu na dada yake. Karibu sana katika sehemu ijayo.